Hii ni Pazia la Gospel, Pazia Live on Live, niko Vwawa, Mbozi, Mbeya, Tanzania. Nimekutana na producer Emmanuel Mwakapughi. Bado ni producer?
Yeah, mi bado ni producer.
Wanasema mtu ambaye ana produce na kuimba mwenyewe anafanya poa sana.
Ni kweli, ni kweli. Iko hivyo.
Kwa nini?
Kwa sababu mara nyingi huwa unashinda na mambo yetu ya mziki, asubuhi unaamkia mziki, jioni mziki, mchana mziki. Kwa hiyo inakusababisha unakuwa unapata ideas fulani ambazo zinakuwa poa sana.
Sasa hivi tumeona upo kimya sana, ni kwa sababu soko la albamu hakuna ama ni kuna vitu ambavyo hatujui?
Hapana, sijawa kimya sana. Ninazo kazi nyingi sana ambazo nimezifanya na zipo katika mfumo wa video. Nadhani hivi karibuni nilikuwa naachia kule YouTube channel yangu Emmanuel Mwakapughi. Nimeachia wimbo wangu wa Jue uko katika mfumo wa video. Lakini pia ninazo kazi nyingi ambazo ziko katika mfumo wa video sijaziachia. Hivi karibuni nitakuwa naachia kazi moja inaitwa Nimewasamehe. Kazi moja nzuri sana, naamini hata kama nikiachia wenye wataitazama watajisikia vizuri na itawabariki. Kwa hiyo sipo kimya sana, kazi zipo na zinakuja.
Hatujaona matamasha ya waimbaji sasa hivi, hatujaona matamasha kabisa. Kwa nini matamasha hatupati kusikia matamasha?
Matamasha ya waimbaji, kuna changamoto ambazo tumekuwa nazo sana sana kwenye upande wa waimbaji wetu kutokana na haya matamasha. Wengi wanaandaa matamasha yao katika hali ya viwango vya chini, hasa kwenye mazinduzi haya watu wanaandaa matamasha ili tu wapate fedha, lakini kuna watu wanaandaa matamasha ya kusifu na kuabudu. Sasa viwango vya uandaaji ndio vinavyopelekea matamasha yetu kutokutambulika ama kuonekana na watu kujua zaidi kwamba waimbaji tunafanya matamasha. Yeah.
Sawa sawa, hata mkiweka bure watu hawatokei. Kwa nini unafikiri pia mkiingilia hawatokei, bure hawatokei?
Mimi kwa namna hiyo naweza nikasema pia hata kujipromo pia inaweza kuwa ni sababu, kwa sababu mpaka watu watokee, tunashuhudia watu wenye majina makubwa ambao wametutangulia wanafanya kazi hiyo, wanafanya kazi ya uimbaji, wanahudumu kupitia madhabahu, wana majina tayari, wakiandaa matamasha yao lazima watu wawe wengi, wahudhurie wengi. Lakini kinachotushinda sisi waimbaji ambao ndo tunaanza ni kwamba hatufahamiki. Kule kutokufahamika bado hatuwezi kujitangaza, kwamba hata ubora wa kazi zetu unakuwa ni chini, kupokea watu mapokeo ya watu yanakuwa ni machache, na ndio maana hata matamasha tunapoandaa watu wanakuwa hawatokei kwa wingi, kutokana na vile ambavyo tumejiweka, tunaishi na wale watu ambao wanasikiliza huduma yetu kwa uzuri.
Sawa, nikupe nafasi ya kutangaza studio yako iko wapi na mtu anaweza kukupataje akitaka kufanya kazi na wewe.
Okay, studio yangu mimi inapatikana Tunduma, inaitwa King Touches. Niko pale Tunduma, lakini pia kwa watu ambao wanatamani kufanya kazi na studio yangu unaweza kunipata tu kwa mawasiliano hayo 07 67 39 55 56, 07 67 39 55 56. Utanipata, tutafanya kazi nzuri, naamini tukifanya kazi utafurahia. Yeah.
Sawa, neno la moja la mwisho kama producer, ongea na waimbaji wanakutazama pale.
Neno langu la mwisho kwa waimbaji ambao wananitazama saa hizi, ninachoweza kusema kwamba waimbaji, hebu tufanye kazi ya Mungu, tuache propaganda, tuache fanya maigizo kwenye madhabahu. Kwa hiyo tufanye kazi ya Mungu. Mungu anapoona tunafanya kazi yake kwa uzuri na kwa moyo na kwa kujitoa, anafurahia. Mungu atakuinua kwa wakati wake, usitumie njia zingine ambazo sio sahihi. Mungu atakuinua kwa wakati wake. Hivyo tu, waimbaji tusikilize.
Sawa, huyu ni producer Emmanuel Mwakapughi, tumepiga naye story nyingi sana kuhusiana na huduma na muziki wa Injili. Mimi ni Yuda Jay na hili ni Pazia la Gospel.